Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo tukayaangalie maandiko, na ujumbe wetu asubuhi ya leo utakuwa unaeleza juu ya wito na kusudi la Mungu. Wito na kusudi la Mungu. Tutakwenda kuona mambo mbalimbali ili tutakapokuwa tunajifunza uone kwamba wewe una nafasi gani katika wito ambao Mungu amekuitia. Kwa ujumla tuseme kwamba wote tumeitwa. Mungu alivyotuita alikuwa na kusudi kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja Mungu amemweka kwa kusudi fulani. Mimi ameniweka kwa kusudi fulani, wewe amekuweka kwa kusudi fulani. Kwa hiyo Mungu anakusudia kwamba lile kusudi liweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hebu tukaangalie maandiko halafu kisha tukaendelee. Tukaangalie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Kitabu cha Samueli sura ya 3. Ninamshukuru sana Mungu pia hata wakati tulipokuwa kwenye maombi ya masaa 72 mchungaji aliweza kugusia yale mambo na tukaweza kuyaombea. Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, nitasoma mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 21. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Palikuwa na mafunuo, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Bwana la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kulala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye anayemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita ukaseme tena, Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli. Ndipo Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena, Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyo yasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitahukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona katika habari tuliyosoma juu ya mtumishi wa Mungu Samweli. Kama maandiko tulivyosoma, Biblia inaeleza juu ya wito na kusudi la Mungu juu ya mtoto huyu Samweli. Tunasoma habari ya Samweli kwamba ni mtoto ambaye alizaliwa wakati mama yake alikuwa ni mgumba au hakupata watoto. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto wa muujiza. Kwa hiyo alienda kumuomba Mungu, yule mwanamke Hana akapata mtoto ambaye aliitwa Samweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama wa Samweli Hana aliweka ahadi au nadhiri mbele za Mungu kwamba mtoto atakayezaliwa atamtolea Bwana. Sasa tunaona habari hii inaeleza kwamba yule mtoto Eli baada ya kuzaliwa Samweli akaweka hekaluni amtumikie Mungu na akakua, na sasa tunaona kwamba Mungu anaanza kumtumia, anamuita kwa kusudi lile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi na mtumishi wa Mungu Samweli, alimuita kwa kazi yake, kama wewe ulivyoitwa na Mungu kwa kusudi maalum la wito. Wote tumeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ndani ya moyo wake kuna huduma fulani ambayo Mungu ameiweka, anataka tu mtumikie katika huduma hiyo. Kila mtu. Yaani hakuna mtu aliyeokolewa kwa bahati mbaya ili aje hapa, lakini Mungu ana kitu fulani kwako. Labda tu ni kugundua na kukijua kwamba ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu au ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ana huduma fulani. Ni swala tu la kujua. Nafikiri katika maombi yale ya masaa 72 tulimwomba Mungu pia kwa ajili ya huduma ambayo ametupa kwamba aiweze kuichipusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijua hilo, tutamtumikia Mungu katika maeneo ambayo ni sahihi, kama Penueli walivyoimba kwamba ili tupate thawabu ya ule utumishi ambao Mungu ameuweka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujue wito na kusudi la Mungu. Kibiblia tuseme wito na kusudi kutoka kwa Mungu linamweleza mtu kufanya kitu fulani au kutekeleza jukumu fulani katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameweka wito ndani ya mioyo yetu ili kutekeleza majukumu fulani ambayo Mungu ametuitia katika kuyafanya hayo. Kwa hiyo tunaposoma maandiko kuna vitu vingi vinavyopatikana ndani ya wito wa Mungu kuwa wito wa kipekee kabisa, vitu ambavyo kila mwamini lazima avielewe ili ajue namna ya kuenenda na wito huo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wito huo unakuwa na kusudi lake. Tunasoma hata habari za Yesu.
Hivyo Yesu wakati anazaliwa, ulitangulia wito au alitangulia yeye kufuata wito? Kwa sababu Mungu alisema kwamba ni nani atakaye kwenda duniani kuwaokoa watu na nini? Na dhambi zao. Kwa hiyo lilianza kusudi. Sasa nani ataenda kulitimiliza lile kusudi la ule wito? Si ndipo akazaliwa Yesu ili aje auokoe ulimwengu, aje aniokoe mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoweka wito au kusudi kwa mtu, anatarajia kwamba sasa ni nani aje kwa ajili ya kutimiliza nini? Ule wito, lile kusudi ambalo ameliweka. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Yesu mwenyewe katika maisha yake alipoona ulimwengu umepotoka, anakuja anaweka utaratibu kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Ndipo Yesu akamtuma Yesu kwa ajili ya kuja kuleta wokovu katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo muhimu na ni jambo ambalo ni la kipekee kutumikia lile kusudi ambalo Mungu amelileta kwako. Na kuna wakati mwingine inawezekana katika maisha yetu tukawa tunaishi sasa hatujui kusudi la Mungu kwangu ni nini, kusudi la Mungu kwako ni nini. Kwa hiyo tunaishi maisha ambayo ni ya kubahatisha. Lakini Mungu ana kusudi. Na hatujaja bahati mbaya. Kila mtu hata alipozaliwa Mungu ameweka kusudi ndani ya nini? Ndani ya moyo wake. Kuna kitu Mungu ambacho ameweka ndani ya maisha yako ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu. Ila shida iko kugundua ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kusudi la Mungu? Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri tukamuuliza Mungu, Mungu umeniokoa, kusudi la kuniokoa nifanye kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu sote mchungaji wetu kabla hajaitwa kwenye uchungaji, si alikuwa mwalimu? Alikuwa na taaluma ya ualimu. Lakini ukafika wakati sasa, ulipofika wakati wa Mungu, akamwambia hapana, wewe hutaendelea na nini? Na ualimu, utakuja kufanya nini? Kunitumikia. Kwa hiyo Mungu akaongea naye juu ya nini? Ya wito na utumishi wake. Kwa hiyo akaacha kazi, hata kama kulikuwa na mshahara mzuri, akasema ni lazima ufanye nini? Uje unitumikie. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kusikiliza sauti ya Bwana anasema nini juu ya wito ulionao. Tumeitwa kwa wito mbalimbali kwa kila mtu kwa kadiri Mungu alivyomuokoa. Ila sasa inategemea ni wito gani ambao Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kila wito una kusudi nyuma yake. Kama aliyekuita ni Mungu, basi nyuma yake ujue kuna kusudi lililozaliwa kwanza. Nyuma yake kuna kusudi lililozaliwa kwanza. Ndio maana nimesema kwamba linazaliwa kusudi, halafu anatakiwa aje mtu au Mungu anamwandaa mtu ili aje kulibeba lile kusudi ambalo Mungu amekusudia. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwako ni zile sababu zilizopelekea wewe uumbwe. Kusudi la Mungu kwako ni zile sababu zilizopelekea wewe uumbwe. Kwa hiyo kati ya wewe na kusudi la Mungu kwako, kilichozaliwa kwanza ni kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wewe na kusudi, kilichozaliwa kwanza ni nini? Ni kusudi, ili wewe utakapokuja uweze kulitimiza lile kusudi la Mungu. Sijui kama inaeleweka hapo. Tuangalie kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya 4 Mstari Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, nitasoma mpaka ule wa 10. Biblia inasema kwamba maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, nianzie mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimekutia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimeweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Kwa hiyo tunaona Yeremia yeye kwa jinsi alivyo alijidharau, na Mungu anapomtuma alijiangalia hali alionayo. Sasa anakuwa na udhuru wa kusema kwamba Bwana, mimi ni mtoto. Akajiangalia umri wake. Mungu anapokutumia yeye haangalii wewe ni mtoto au ni mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haangalii hicho. Yeye anataka kutumie hivyo hivyo jinsi ulivyo. Siku moja nikasema hivi, unajua mtoto mdogo, hata mtoto, hawa watoto tunaowafundisha Sunday school ni watoto wadogo kiumri, kiumbo, lakini kiroho ni watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kiroho ni watu wazima kabisa, ila tu maungo yao ni machanga. Kwa hiyo Mungu anapotaka kumtumia mtu haangalii umri wake, kwamba huyu ni mtu wa umri mkubwa au umri mdogo au vingine vyovyote, lakini anataka kumtumia mtu kulingana na kusudi lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Yeremia naye alijiangalia ile hali aliyonayo, aliangalia mapungufu aliyonayo, aliangalia kila kitu, akaona kwamba sasa Mungu ananituma mimi mbona ni mtoto mdogo? Yumkini alijua kwamba watu wanaotumwa ni watu ambao ni warika kubwa, watu wenye umri mkubwa, lakini inakuwaje mimi mtoto mdogo Mungu anataka kuniita na kutaka nifanye yale yaliyo makusudi yake? Kwa hiyo akasema, kama tulivyosoma maandiko, tunaona kwamba hapa Yeremia anasema mimi ni mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa ni mtoto mdogo, akasema mimi ni mtoto mdogo. Lakini Mungu anamwambiaje? Yaani pamoja na udhuru alionao na kuona kwamba yeye ni mtoto mdogo ni kweli, lakini Mungu anamwambiaje juu ya jambo hilo? Anamwambia kwamba mimi nakutuma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na umri wako. Mstari wa 4 pale anasema neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo Mungu anatujua hata kabla hatujafanya nini? Hatujaumbwa katika matumbo ya mama zetu. Na kabla Hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Mungu anamwambiaje? Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anajieleza kwamba pamoja na utoto wako, mimi nitaweka maneno yangu kwenye kinywa chako na nitakutuma kwa wale watu ambao nitakutuma uende ukawaambie. Ilikuwa ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hawezi akaangalia umri wa mtu, lakini Mungu anaweza kukutumia hivyo hivyo. Shida iko kwa sisi tu ambao huwa tunajidharau kwamba na mimi hivi kweli Mungu anaweza kunitumia? Mungu anakutumia hivyo hivyo ulivyo kwa ajili ya makusudi yake, na ndio maana amekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusifike mahali fulani tukajidharau, lakini tuone tu kwamba Mungu ana makusudi na sisi. Kama ametuokoa, basi Mungu ana makusudi na mimi na wewe. Kwa hiyo thamani yako imefichwa ndani ya kusudi la Mungu. Thamani yako wewe imefichwa ndani ya nini? Ya kusudi la Mungu. Kwa nini? Thamani yako itatokea tu pale ambapo utakuwa unafanya lile kusudi la Mungu. Ndipo watu watasema, aha, kwa kweli huyu mtu anamtumikia Mungu kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia. Kwa sababu unaishi katika nini? Katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani yako inapimwa na vile unavyoliishi kusudi la Mungu. Kwa hiyo asiyeliishi kusudi la Mungu hana thamani mbele za Mungu, japo ni kiumbe wake. Kila kilicho hai kipo kwa kusudi maalum, haijalishi wanadamu wanakuchukuliaje. Kila kilicho hai kipo kwa kusudi maalum, haijalishi wanadamu wanakuchukuliaje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine inawezekana kwamba tumeishi kinyume na kusudi la Mungu. Yaani unapoishi kinyume na kusudi la Mungu, utashangaa mambo mengine hayafanikiwi kwa sababu unakuwa umetoka nje ya kusudi la nani? La Mungu. Kwa mfano, niseme kwamba wewe ni askari. Labda wewe Mungu amekuweka kwamba uwe askari, ndo kusudi la Mungu. Halafu kulingana na ajira zetu zimekuwa adimu na hivi, basi ukasema sasa inabidi niende nikawe muuguzi au daktari. Unaona hapo kuna vitu viwili tofauti, si ndio? Yaani wewe uliitwa kwa kusudi la kuwa askari, halafu ukaingia katika jambo jingine la uuguzi. Unafikiri unapoenda kufanya ile kazi hivi utafanya kwa moyo? Kwa hiyo kitakachotokea pale hivi wagonjwa watakavyokuwa nakuja inakuwa ni sio mchezo. Yaani unafanya unaamurisha kwa sababu uko nje ya kusudi la nani? La Mungu. Yaani wewe ni mwanajeshi alafu unaenda kufanya mambo ya uuguzi. Sasa inakuwaje? Mnisamehe sana watu mnaofanya kule, lakini si hivyo, ila tu nataka kutoa picha ya kusudi la Mungu aliyokuitia na wewe ukaenda katika kusudi jingine tofauti. Kwa hiyo utakuta kwamba ukimkuta nesi fulani au ukimkuta daktari fulani ni mkali. Wakati mwingine inawezekana kwamba yeye sio wito wake, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo ni lazima tuvijue. Vinginevyo tunaweza kufanya kinyume na kusudi la Mungu, halafu watu tukafanya ile huduma kinyume tofauti. Kumbe wakati mwingine haikuwa huduma yetu.
Ila tu tumejiingiza kwa sababu sasa huku hakuna ajira. Mimi moyo wangu ulikuwa unapenda sana kufanya kitu fulani, lakini ghafla nikaona kwamba ajira zinapatikana upande wa pili, nikajiingiza huko. Halafu tukajikuta kwamba hatumtumikii Mungu. Sio kumtumikia Mungu tu, wakati mwingine huduma hii Mungu anaweza kuweka hata kwa mtu asiyemjua Mungu. Yaani jambo hili lipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tukajua sasa lile kusudi la Mungu aliloliweka katika maisha yetu. Utajuaje unachokifanya ni kusudi la Mungu? Ukikutana na changamoto juu ya kitu fulani, je, hicho ni kusudi la Mungu? Sasa hapa mbele kuna vidokezo tu vichache ambavyo vitatuonyesha kwamba kile tunachokifanya katika utumishi wetu, je, ni kusudi la Mungu au sio kusudi la Mungu? Sasa hapa kuna vidokezo tu vichache ambavyo vitatuonyesha kwamba yumkini kwa huduma hii labda sio huduma yangu. Lakini wakati mwingine kama nilivyozungumza mfano kwamba inawezekana kabisa kabisa ya kwamba mtu mwenye fani yake na ni wito wake, labda tuseme ni nesi au daktari. Unajua madaktari wengine unapoingia pale hospitalini bado unajieleza lile tatizo lilonalo, yeye ameshajaza kurasa mbili za daftari, wala hakuhoji wala nini, halafu anakuambia haya, nenda, kuna watu wengine wananisubiri huko nje, hebu ondoka, kuna msururu mrefu. Lakini mtu ambaye mwenye wito wake kwanza anakuwa yuko makini na ile huduma, si ndio watumishi wa Mungu? Atakuuliza, atakuangalia, atakukagua, ni kweli. Atafungua macho, labda inawezekana una shida ya damu au nini, ataangalia viganja na kadhalika. Yaani anakuwa anatumia ile taaluma yake kwa vizuri zaidi. Sasa ndugu yangu, mkute askari. Sasa hapo ndiyo anakuwa mambo mengine, kwa sababu inakuwa tu sio huduma ambayo ameitiwa katika jambo lile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunajifunza na kuangalia mambo haya? Na sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima tufike mahali tujikague utumishi wetu. Ni kweli hili ni jambo nililoitiwa au la? Na wakati mwingine tunaweza kumsihi Mungu na kumuomba utumishi huu. Sasa kwa maelezo haya tunasema baadhi ya ishara hizi zitatusaidia kuona au kujua tunachokifanya, je, ni kusudi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunajaribu tu kuangalia mambo machache ya kujipima. Tunaweza kusema yumkini kwa vidokezo hivyo tunaweza kuwa na huduma fulani. Jambo la kwanza tunaweza tu kujipima, je, una amani ya moyo juu ya jambo unalolifanya? Kama hata unakutana na changamoto. Je, una amani ya moyo juu ya jambo unalolifanya hata kama unakutana na changamoto kubwa? Hicho ni kipimo au kigezo cha kuona kwamba huduma unayofanya. Sisemi kwamba kila huduma unayofanya haina changamoto, hapana. Kila huduma inafanya nini? Ina changamoto zake. Lakini je, una amani nayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kujipima kwa jambo hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kitu ambacho kinakutia jambo la pili unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho unakikatia tamaa leo, halafu unakikuta kesho unakifanya tena. Yaani jambo lile unalikatia tamaa leo, lakini kesho unakuta unafanya nini? Unaendelea kulifanya. Ukiona kuna viashiria vya namna hiyo, ujue kwamba jambo lile ndio wito na huduma yako. Leo unakuta umeenda, sijui umefanya biashara au umefanya jambo fulani, unaona kama limekushinda.
Kesho tena unakuta kwamba unaendelea kulifanya. Yaani unakuta nalo unaendelea kuliwekea mikakati kulifanya. Ukiona kuna vidokezo vya namna hiyo, inawezekana kwamba hiyo huduma ndiyo wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mchungaji alizungumza wazi hapa ya kwamba hata yule mtu aliyegundua balbu alifanya majaribio mengi sana, si ndio? Yaani mpaka kupata matokeo ya taa kuwaka ni majaribio mengi yaliyofanyika. Lakini alikata tamaa. Sijui majaribio yalikuwa mara elfu ngapi, lakini anajaribu leo, anaona imeshindikana, anakuja kesho anajaribu, limeshindikana, anakuja tena kesho hivyo hivyo. Halafu pia ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wake. Yaani hakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lile linakuwa ndani ya moyo wake. Hakati tamaa, anapenda kuendelea. Hata akikaa hivi anakuta kwamba kuna kitu kinamhimiza kwamba fanya tena leo. Fanya tena. Mpaka baadaye tunajikuta kwamba tumepata matokeo ya huyo mtu ambaye amegundua nini? Taa. Mpaka leo tunapata nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtu ukiangalia alijaribu mara nyingi mpaka matokeo yakaonekana. Hiyo ilikuwa ni huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni huduma yake, hakuikatia tamaa. Kwa hiyo wakati mwingine pia inawezekana kabisa kuna jambo unalifanya halifanikiwi, lakini unajikuta tena kesho unaanza kulirudia. Mtaji umekata, kesho unatafuta, nimeshindwa wapi? Baadaye unajikuta unaweza kufika mahali pazuri tu ukawa sasa unaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vidokezo tu vya kujaribu kupapasa na kuona kwamba je, wewe una huduma gani? Kwa hiyo na wewe katika maisha yako utakuwa unajipima ndani ya moyo wako. Jambo jingine la tatu ni kitu ambacho upo tayari kukesha usiku kucha ukifanya. Yaani ukiona jambo hilo moyo wako unapenda na upo tayari kukesha usiku kucha, hicho ni kiashiria kwamba hiyo ndiyo huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kinazaliwa kutoka moyoni, unakipenda, unafanya. Yaani kwa mfano kama kazini unaweza kuwa umeajiriwa, sasa ile kazi si unaipenda? Yaani hata kama yani sio muda ukifika tu umeshachomoka, umeshaenda, lakini uko tayari kufanya zaidi ya muda. Sasa ile ni kazi lakini ni huduma pia. Yaani iko ndani ya moyo wako, unapenda kuifanya hata kwa muda wa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna jambo hilo, ujue kwamba hicho ni kidokezo cha nini? Hiyo ndiyo huduma yako ulioitiwa. Sasa hapa nazungumza tu mambo ya kawaida, lakini inawezekana pia kwenye mambo ya kanisani ya kihuduma tu za kawaida kukawa na kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine hata humu kanisani inawezekana kabisa labda ukakuta viti viko nje kule, ukakuta mambo hayajakaa vizuri. Kama ni huduma yako, si utachukua vile vitu utaviingiza ndani. Lakini kama sio huduma yako, utasema sijui wazee nao hawaangalii, naona viti vimezagazaga huko nje, halafu hakuna mtu anayeingiza. Sasa haya mambo mbona hayana utaratibu? Huyo mtu sio huduma yake. Lakini mwenye huduma akiona kitu kimekaa ovyo, yuko tayari kufanya nini? Kukiingiza ndani, kuweka mahali ambapo kitakaa salama. Ukiona unafanya hivyo, ujue hiyo ni huduma yako. Lakini mwingine inawezekana asione jambo hilo, anaona ni sawa tu kwamba ni uzembe, naona vitu vimezagaa na kila kitu kiko ovyo ovyo, sijui viongozi wanafanya nini hapa. Si ndio watumishi wa Mungu? Kwa hiyo tunaweza kujifunza vitu vya namna hiyo. Na jambo jingine, ukitaka kujua kwamba jambo hilo ni huduma yako, ni kitu ambacho unaweza kufanya maisha yako yote. Ni kitu ambacho unaweza kufanya maisha yako yote na wala huwezi kustaafu. Ukiona kuna viashiria vya namna hiyo, Kitu ambacho unaweza kufanya maisha yako yote, hata umri umeendelea, lakini unaendelea kukifanya, ujue hiyo ni huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu tu kukuonyesha hivyo viashiria. Kwa hiyo wakati unaendelea kuangalia, basi unaweza kujipima. Ninajipima na mimi kuona, je, kuna vitu vya namna hiyo katika maisha yangu? Jambo la tano ni kitu ambacho hata usipolipwa mshahara au posho bado huwezi kuacha kufanya. Kwa hiyo kuna huduma zingine hata usipolipwa mshahara au posho uko tayari kufanya nini? Kukifanya. Ukiona kuna viashiria vya namna hiyo, ujue hiyo ni huduma yangu, ni huduma yako. Kwa mfano kama waajiri wengi hawatumikii kusudi la Mungu. Watumishi wengi hawatumikii nini? Kusudi la Mungu. Watumishi wengi. Kwa sababu moyo wako inawezekana kwamba ulikuwa unataka kufanya jambo fulani, ila kwa sababu ajira zinapatikana katika eneo fulani, kwa hiyo unajikuta kwamba unaenda kwenye jambo fulani ambalo halikutoka katika moyo wako. Kwa hiyo unakuwa umepishana na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo magumu, lakini lazima tuelewe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tuone tu vidokezo hivyo vinatuashiria kwamba utumishi wako ni kile ambacho moyo wako unahitaji kufanya na unapenda na hukati tamaa na uko tayari kufanya hata muda wa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Na waliojiajiri walio wengi, watu waliojiajiri, nimesema kwa kuna waajiriwa na watu waliojiajiri, lakini sasa nataka nizungumze juu ya watu ambao waliojiajiri, walio wengi hutumikia kusudi la Mungu. Waliojiajiri, watu binafsi waliojiajiri wanalitumikia kusudi la nani? La Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Mtu anapojiajiri mwenyewe anaangalia ni jambo gani ambalo anaweza kulifanya kwa ufanisi zaidi, na ni kitu ambacho kiko katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapokwenda kufanya kile kitu anafanya yani kutokana na moyo wake. Kwa hiyo anakifanya kwa ufanisi zaidi ukilinganisha na mtu yule ambaye ameajiriwa. Kwa mfano tuchukulie kwa mfano kama fundi redio au fundi simu. Ile si kazi amependa mwenyewe. Siku moja nilikuwa naongea na kijana wetu Jose Samani. Huwa anapenda kutoa mfano, angekuwepo ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini nikamwambia hii kazi ulijifunzia wapi ya kutengeneza simu? Akasema nimejikuta tu napenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani najikuta tu nilianza katika hali ya uharibifu, afu nikajikuta napenda kufanya nini? Kufanya hii kazi. Kwa hiyo maana yake ni kazi ambayo imetoka ndani ya moyo wa mtu, yani ni kama utumishi. Ni kitu ambacho kimezaliwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sasa kama kitu kimezaliwa ndani ya moyo wake, kwa hiyo anakifanya kwa ufanisi na kwa moyo kama wito. Bwana Yesu asifiwe. Ni wito. Nimesema kwamba wito Mungu anaweza kumtumia hata mtu asiyeokoka. Sijui kama mtu aliyegundua taa alikuwa ameokoka. Sijui. Halafu kuna mwingine aliyogundua Colgate. Hii dawa ya mswaki. Huyu ni mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Aligundua wakati huo na alipewa formula na Mungu, akaitengeneza ile Colgate, na mpaka leo yule mtu bado analipa fungu la 10. Hivi kuna dawa nyingine ambayo ni zaidi ya Colgate ambayo inapendwa duniani? Nafikiri Colgate namba 1, si ndio? Kwa nini? Kuna siri. Yule mtu alifanya huduma ile, na alipotengeneza ile formula akasema nitakuwa namtolea Mungu kila ninapouza, namtolea Mungu fungu la nini? Fungu la 10. Kwa hiyo tunaona miaka nenda rudi ile dawa iko kiviwango, kwa sababu ndani yake kuna uvuvio wa kimungu, na tena anaitolea fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Tunapoishi katika maisha yetu, lazima tuangalie ule wito ambao Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita katika jambo gani katika maisha yako? Mungu amekuitia nini? Kwa hiyo ni lazima tujipime, tufike mahali tukajipima lile kusudi Mungu alilotuitia. Tuko katika nyumba ya Bwana, kuna kazi za aina mbalimbali. Je, katika shughuli zote uko katika nafasi ipi? Ni lazima tuangalie wito aliyotuitia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umesonga, lakini ninatamani tusome kitabu cha Samueli sura ya 16 mstari wa 6. Hawa ndugu zetu pia waliitwa na wakaishi katika kusudi la Mungu, au wakatumikia ule wito ambao Mungu amekusudia wafanye. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yumkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawaapisha wanaye saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo nao amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya mtumishi wa Mungu Yese. Katika watoto wale wa Yese tunaona kwamba Mungu aliamua kujichagulia mtu ambaye atakayebeba kusudi la Mungu. Na Yese alikuwa na watoto wake wote, lakini akawapitisha, akasema kwamba yumkini labda atakuwa Shama, sijui atakuwa nani. Wote wakapita pale ili kwamba mtumishi wa Mungu Samueli aweze kumpaka mafuta yule ambaye ametumwa ili kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kwamba wote wamepita, na hata wale ambao alikusudia kwamba yumkini atakuwa fulani, yumkini atakuwa fulani, lakini tunaona kwamba Mungu alikuwa na kusudi na kijana mmoja ambaye aliitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona huyu Daudi alipoitwa akasema wote wameisha, ndio wameisha, hakuna mwingine. Anasema kuna kijana mmoja tu ambaye yuko machungani anachunga. Akasema mleteni huyo. Kumbe yule alikuwa ndio chaguo la nani? La Bwana. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza kuchagua mtu ambaye unamuona kwamba hana, yani kwa mtazamo wa kawaida unasema huyu, lakini usimdharau mtu, si ndio? Huyo anaweza kuwa ndo masihi wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza kujichagulia mtu yoyote kwa hadhi yoyote ile, lakini Mungu anaona kwamba huyu anaweza kubeba makusudi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoishi katika ulimwengu huu, tuone tu kwamba Mungu ametuita, na kila mtu Mungu ana kusudi naye. Kila mtu hakutuita tu, lakini anataka tumtumikie kwa makusudi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusijidharau. Mama usijidharau, baba usijidharau, kijana usijidharau. Mungu analo jambo anataka akutumie. Si hapa tumeona kwamba watu wote ambao Mungu aliwachagua alikuwa ni watu ambao dhaifu, si ndio? Yaani mpaka wengine akasema, mwingine akajiona akasema mimi ni mtoto. Haya, anaenda kuitwa Daudi, kijana mdogo mwenye umri mdogo, lakini Mungu anataka kumtumia. Anataka kuweka wito ndani yake yule kijana. Naye akasema huyu ndio Mungu amemteua. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia moyo ambao unaweza kubeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo alimuona moyo wa Daudi unaweza kubeba nini? Kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia baada ya Daudi kutimiza kusudi la Mungu akalala. Kwa hiyo alitembea na mapenzi ya Mungu na wito ule wa Mungu aliomuitia. Bwana Yesu asifiwe. Basi watumishi wa Mungu, tulikuwa tunakumbushana kwamba tumeitwa na Mungu ana makusudi na sisi. Tumejaribu kuangalia vidokezo kadhaa. Kwa hiyo tunaweza kujipima kama katika vidokezo vile wewe una dalili gani za kiutumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona jambo unalipenda, hulikati, hata kama lina changamoto, unalifanya hukati tamaa, inawezekana ukawa wito wako huo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa maneno haya Mungu awabariki. Tulikuwa tunakumbushana tu juu ya wito wetu. Mungu awabariki sana.